Wewe unakubali kwamba yaani wewe yani ukitaka kuoa mwanamke lazima kwanza umkaze?
Na mimi nikuulize swali.
Hujanijibu swali. Kwa nini sasa Tanzania
Tuko na wasanii hapa.
Ah, wewe jibu tu
Tuko na wasanii hapa.
ajibu swali tu?
mwanangu, wewe. Jibu tu mwambie, jibu hebu alizike.
Ndio ama hapana?
Tulimuomba huyo awe anapoondoka na hapa lift wasanii, lakini baadaye
Yaani yeye
Yaani mlezi.
Wewe.
mlezi, huyu ndio wewe mlezi.
Eh.
lakini maagizo kwa natoa hivi tukae tena kikao tuseme hebu nyinyi tulieni kwa mateni aende.
Haiwezekani. Tutakuwa tunawaitia Bolt.
Sikiza nataka kwanza. Hebu kwanza, hebu jibu swali langu kwanza.
Na mlifanya jambo la busara sana.
Unaweza usilete uhalisia.
Uhalisia sawa.
Ah, tunaongea
Mimi naongea kwenye uhalisia
Nijibu wewe.
uhalisia wa sasa hivi.
asilimia 80.
Ah.
Sasa hivi sawa, mpaka mfike kwenye swala la ndoa. Kwanza tunaita semi kuishi, semi living.
Lazima upige mzigo.
Lazima muishi nusu, yani nusu ya ndoa muifikie.
Watu wenyewe hawaeleweki mwanangu.
Na huu ulimwengu wa kisasa sasa.
Sawa. Kuna kijana gani ambaye sasa hivi unakaa peke yako, una girlfriend, unasubiri muoane, haji nyumbani kupikia, haji nyumbani kufua.
Mimi hapa.
Acha hizo naye Mwaki na story hiyo.
Kwanza utapataje hamu ya kumuoa huyo hujajua?
Mwache hayo mambo hayapo bwana.
Mwaki na yeye Mwaki ndio maana ametudanganya story hapa eti mwanamke wa kwanza alikuwa anaitwa Lili.
Mwingine ajui hata kupika.
Ndio hayo hayo.
Lili nani?
Ngoja kwanza.
Lili
Kwa nyinyi wote nyinyi mnasema kwamba
Sio sisi tunaongelea uhalisia. Sio lazima tufanye sisi, yani sio lazima tufanye sisi.
uhalisia. Ah, mwache, ngoja mimi nimjibu. Ngoja
Uhalisia.
ngoja kwanza.
mimi
Nyinyi
Uhalisia wa
nimjibu.
kwa nyinyi hapo nyinyi wote.
Ngoja mimi
ulimwengu wa sasa hivi.
Nyinyi
nimjibu.
Uhalisia ukoje?
mnaunga mkono kwamba lazima mwanamke ukitaka kuoa lazima upige.
Mimi naunga mkono hoja. Sawa.
Jamaa watu wapiga hii.
Mimi
Sio upigaji, tunaongelea mazingira yaliyopo. Unajua hamna kitu kibaya kuliko kuficha dhambi ambayo utakuja kuifanya.
Mazingira halisi.
alafu yani
Hapa kwenye kuifanya.
Mazingira sasa hivi
Mwaki
Mimi hapa binafsi yangu mimi mwanamke ambaye nitamuoa
haiwezekani bana. Ikitokea imetokea, lakini kwa mazingira yaliyopo haiwezekani.
kwanza usije ukachukua mwanamke ambaye hawezi hata kuzaa.
siwezi mimi sitaki kutenda naye dhambi.
Mwangalie sura yenyewe, mwangalie sura yake, Mwanamke ambaye
Sitaki kutenda naye dhambi.
Mtu ana kibendi kidogo ndo aenda ndani.
Lazima usije ukauziwa mbuzi kwenye gunia shehe.
Alafu unajua sasa hizi washikaji wengi ukiona, unaona watu wanaofunga ndoa wengi, mademu zao wote wana mimba.
Unaelewa?
Ndio.
90%.
Yaani ulimwengu wa sasa hivi tofauti na huo wa miaka hiyo.
Oya, nasikia, ngoja. Sasa hiyo ukiona sasa kwamba mambo yamekuwa makubwa, wachungaji hawaruhusu kufungisha ndoa ukiwa na kibendi. Wanaamini kwamba lile tendo ni tendo la ndoa.
Ndoa.
La ndoa
Kwa kama umefanya kabla, manake ni
Ndoa ishafanyika.
ni makosa.
makosa.
Amina, amina. Toa sadaka.
Haya, Binas na Nandi kufungishwa na mchungaji.
Ilifundishwa lakini walisemwa.
Ile pamoja na mchungaji ile walisema?
Lakini mchungaji alifungisha.
Walisemwa.
Kusema peke yake haisaidii. Sasa unasema alafu
Alisemwa.
Angekataa.
Yaani iko hivi.
Sasa wapo wengi zaidi hao.
wapo
Unajua
Huyo ni kwa sababu
Wapo wengi.
wengi wale ni watu maarufu.
tunamjua, lakini wapo wengi. Mimi nishashuhudia watu wengi sana.
Wako wengi, wale ni maarufu
Mimi karibia ndoa ambazo nimehudhuria kipindi hiki chote.
zenye ujauzito.
Wengi, yani wengi wanakwambia mimi najifungua si mwakani mwezi wa 4 si wangapi, si nini,
Ni sahihi kabisa, uko sahihi.
Na wachungaji wanazifungisha hizo ndoa.
ushaelewa. Kwa watu lakini pia huwezi kuwalaumu wachungaji kwa sababu unafanyaje?
sasa hiyo ndo manake unajua ngoja kwanza. Yaani iko hivi. Unajua nyinyi ambacho mnafeli.
Na ndo kazi yake, lazima afungishe ndoa.
Unasikia?
Sasa utamlaumu
Ndio.
Unaona matukio, kwa nini matukio yanakuwa mengi?
Kubariki ndio mm.
Kwa nini matukio yanakuwa mengi? Kwa sababu ya kuruhusu kulalana kabla ya kuoana.
Nani anaruhusu?
Kuruhusu, nani anaruhusu?
nani anaruhusu?
Nani anaruhusu?
Nani?
Nani anayeruhusu bro?
Nyinyi nafsi zenu ndo zinaruhusu.
Wakina nani sasa?
Nyinyi binafsi kama hivyo mnavyosema.
Wakina nani sasa?
Mimi binafsi yangu nasema haupaswi mwanamke kumuoa ukamlala bila kumuoa.
Mwaki, ngoja nikupe mfano. Mwaki.
Wewe huyo.
Wewe hapo utafanya hivyo.
Wewe ngoja nimuulize, wewe saizi wewe saizi una demu una?
Kwanza sheria ilikuwaje? Sheria mwanzo, Duma.
Wewe una mke au?
Una demu una saizi? Wewe muulize swali kwanza. Una demu una?
Mimi kwa sasa hivi, mimi sasa nina demu ile yuko Ulaya.
Umeoa hujaoa?
Umepiga hujapiga?
Mzungu.
Wazungu hawapigi.
Hawezi huko kuambia mwanangu. Hiyo demu mwenyewe kampata leo, si ndio?
Ana mzungu.
Amna wewe.
Mitandao.
Demu mwenyewe kampata leo.
Demu wangu na chat naye siku zote.
Siku zote wapi?
Tulia ngonyeshe chatting.
Oh, ndio mambo ya una.
Unajua Mwaki.
Unaona hizi mtoto ananiambia take care.
Ah, mbona unapeleka haraka haraka?
Wewe
Sio mpaka tunatumiana hizo na hizi chat, mpaka tunatumiana hizi video nini.
Mwaki tunaishi kwenye ulimwengu ambao
Oh, niko vizuri, niko vizuri.
Ah, mwake ashatoboa.
Ndio ndio bana kuviza.
Wewe wangu umetoboa. Kwa hiyo state lini mwanetu?
Kuna vitu ambavyo huyu mongo mongo sana.
State lini? Sema Mwaki mimi simuamini.
Si nimempigia hapa video call.
Mpigia
Haya, sawa.
Au uje kwa mkono.
wapi video call wewe?
Basi tunaamini.
Piga hiyo video call tuone.
Au kwa mkono.
Tunaamini, nimeamini, nisamee mimi nimeamini.
Tena kwenye mada, mbona
Sema yule sio mzungu ni mweupe tu, si unaona?
Unaona hapa niko video call.
Haya.
Huyo we ni mzungu mwindi.
kama Mwarabu?
Tumkubalie kwa sababu kwenda zako.
Oya, hii kitu Latino bro. Ina vitu.
Sio Mwarabu.
Duma, issue ya haya mahusiano sasa, haya mapenzi. Sawa. Tumewananga vijana kuhusiana na wanafunzi.
Yeah.
Lakini hizi issue zinakuja mpaka makazini.
Waache, waache.
Sawa. Wanasema hakuna kiwanda, aliyekuongea siku moja Juki akasema wanasema kiwanda cha tasnia kina uasherati mwingi, lakini kwa sababu kinaonekana.
Ila kuna tasnia zingine au taaluma zingine hazionekani, lakini mapenzi
Kila sehemu ambapo kuna watu
Mimi
yako mengi
Baino,
nitatetea hiyo kitu.
sana.
Mimi nitatetea kitu.
wake ngoja, wake za watu kwenye maofisi humo wanapigwa kinoma. Kinoma.
Hivi ni kwa nini
Buda, ngoja nikwambie kitu bro.
Iko hivi. Mimi nikwambie.
Wake za watu humo maofisini wanapigwa kinoma. Si tuko maofisini humo tunaona?
kwa wake zetu wasifanye kazi
Hapana, sijasema wake zetu wasifanye kazi. Umeelewa?
uchumi.
Uchumi, alafu na kitu
Yaani ukitaka
Let me tell you
kingine,
kukaa na
guys.
unajua?
mwanamke
Mimi niambie kitu kimoja.
Ndio maana hivi unajua kwa nini hata kwenye vitabu vitakatifu wanasema, hawajasema mwanaume, wanasema mwanamke. Mwanamke mpumbavu ataibomoa nyumba yake kwa
kwa mikono yake
mikono yake
mikono yake mwenyewe.
mwenyewe?
Kwa nini wanasema mwanamke sio mwanaume?
Mwenyewe.
Mwanamke unatakiwa uwe na staha sana.
Sasa
Mwanamke unatakiwa ujiheshimu sana. Na mwanamke unapaswa uwe na mipaka sana.
nimekumbuka Tino la Bongo Movie alishawahi kutuambia, na wewe alisema hakikisha mkeo afanye kazi.
Umenielewa Baino?
Aliongelea hilo swala hilo
Wake za watu wanapigwa
Yaani kwa hivi,
kwamba
sana maofisi.
labda ngoja niambie kitu kimoja.
mwanaume ni bosi wa mkeo, mkeo anakuja na mabosi wawili.
Ngoja niambie kitu kimoja.
Yani kwa sababu yule bosi wa kazini yule, kumbe yeye uko wapi?
atakudharau tu.
Ngoja niambie kitu kimoja.
Hujawahi? Si nini?
Mwili wa mwanadamu kitaalam, mwili wa mwanadamu especially mwanaume na mwanamke vikikuwa karibu sana waga vinaleta cheche. Kwa hiyo utakuta
Hiyo kitaalamu hiyo.
Profesa Mwaki.
kitaalamu mwanafunzi mwanamke sana anafanya kazi ofisini kwako. Yule mwanamke ameumbika vizuri nini nini, wewe kila siku unamuona. Mwanaume ameumbwa matamanio, mwanamke ameumbwa kusikiliza. Matamanio na kusikiliza vikutana inakuwaje?
Ah bwana, hizo ni points za kukimbia
Sasa
Yaani
tu wewe.
sikiliza hapo, mwanamke sasa, mwanamke ni mzuri, lazima nimtamani.
Matamanio wapi? Wewe unatamani kila mwanamke? Sawa, kwa nini?
Yaani iko hivi.
Kila mwanamke mzuri ni sasa ndio umeletewa sapisi.
Tunachagua kwa tamani. Niko nafikiria kama miaka 30 niko shuleni na maofisini, yeye ndo wake zetu wapone.
Iko hivi.
Ndio kama bosi ndio
unajua
Amna kitu kama hiko.
kutembea na mwanamke ofisini nao pia.
ni point.
Kiofisi kwani kwenye mkataba hairuhusu kutembea.
Ni point.
Watu wengi kwenye mikataba ukiangalia wanasema hawaruhusu mahusiano
Ya hiyo kitu nimeshaisikia ya.
Lakini serikali
ya ofisini.
Na
ile
Lakini
Lakini yapo mengi.
imeachia ofisi.
mahusiano ni asili.
Yapo mengi sana.
Mtu anaenda kubonga na manzese yenyewe ofisini Kariakoo, mtajuaje?
ndio maana unaambia ni mwanamke wako, inategemeana na busara ya mwanamke
Ndio tena tendo la siri.
Lakini penzi
Anayoitumia.
ambaye uko nayo.
alijifichi bwana.
Yaani ukipata mwanamke ambaye ana busara,
Ushafanya mambo yao kwa kirudi ofisini.
Wewe watu wanajificha baino.
Kweli?
watu wanajificha sana bro.
Unaweza usijue kabisa.
Babu, watu wana
Baino.
Mani, na
mahusiano
Wanaoimba penzi alifichiki maana yake nini?
Yaani mke wako anaweza kawa anatembea na mshikaji wako na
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 mshikaji anakuja
usijue.
usijue.
pale na mnapiga story, mnaangalia movie, mnaangalia kitu na usijue.
Mimi ndio maana siru haya mambo ya mambo this is my brother, this is my cousin.
Penzi alifichiki itakuwa penzi la zamani, sio la siku hizi, uongo.
Na
Bro, cousin
Wewe.
Alafu unamkuta mdada sasa, mimi rafiki zangu wengi wa kiume.
anakukazania.
amna, mimi hiyo nakataaga.
Hiyo mimi nakataa.
Hamna. Hamna. Hii bongo bwana.
Unajua wanawake wambea wambea sana, mimi sitaki.
Hamna kitu kama hicho.
Mimi nawaambia kila siku.
Kuwa na marafiki wanawake.
Wewe mambo ya Ulaya usituletee bana sisi hapa bongo bana.
Hakuna mwanamke mimi sijawahi kuona urafiki wa mwanaume na
Hamna kitu kama hicho.
Wa mwanamke na mwanaume.
mwanamke.
Ya upo
Kwa sababu sisi wenyewe marafiki
Hata najiangaliaga mimi na marafiki wangapi wa kike ambao
Haipo hiyo.
ambao unawala.
tuko salama.
uko yaani
Ambao tuko salama kwamba
Kwa mfano wewe Yesu na marafiki wa kike
Mimi nawaambiagaje?
hauwezi buda, huwezi kuwa salama.
yani
Kuna mtu mmoja alikuwa ananiambia hivyo, mimi marafiki zangu huwa ni wa kiume. Nikamwambia sikiliza, wewe ni mawazo yako. Yaani wewe umejenga mentality kwamba una marafiki, lakini hao marafiki zako
Marafiki wa kike
wenyewe na mawazo mengine.
wao wao
wanakutamani
wanakuchukulia tofauti.
wanakutafutia timing.
Ndio.
Yeah, ni kweli. Nikajua kumbe sio umeona?
Kuna watu washachombeza.
Yeah, ni kweli.
na wasichana wote, wanajifageti, rafiki yangu mimi kiume, rafiki yangu kiume, nasikia lakini kanitongoza, ile kanitongoza, ile kanitongoza.
Eti Mwaki awe na rafiki wa kike. Hamna kitu kama hiyo. Yaani lazima
Afu amba nakuta mzee na mchebe huo mzee.
Lakini kwa wazungu inawezekana. Urafiki wa mwanamke na mwanaume kwa wazungu inawezekana.
Hakuna bro, wazungu ni kama sisi.
Kwani wazungu hawana damu?
Uliza sisi ambao tunadate na wazungu.
Unajua wazungu vitu vingine wanatudanganya.
jamaa atatutesa sana na wake mzungu. Hapo nina wasiwasi na huyo mzungu.
Hawa
Sasa huyu mzungu sitapona.
Kwa hiyo wazungu wa hata mimi nitakusema hivyo mzungu wa Zanzibar.
wazungu wa Zanzibar hawa. Wazungu wa Zenji hawa.
Unamsikia hapa mzee mtoto, yo, you know mwake.
Fanisha na mzungu wa Zanzibar. Anasema kwani wazungu wa Zanzibar waongee Kiingereza?
Mi waga naamini kwenye mahusiano.
Hata wadapa wanaongea.
Kwenye haya mahusiano ya jinsia mbili tofauti, mwanamke na mwanaume. Ya mapenzi manake.
Siku hizi kuna mahusiano ya jinsia ya mwanamume na mwanaume, mwanamke na mwanamke.
Kwetu hayapo.
Achana na hayo maneno haya.
Kwetu hayapo. Waga naamini kwamba wazungu wako smart kwa sababu mzungu akikwambia it's over, ni kweli it's over.
Sio wa sasa hivi.
We Arnold Schwarzenegger, Arnold
Bro, mimi hapa.
Wewe unatuletea mambo ya Mungu.
alitembea, ngoja, ukweli Arnold alitembea na beki tatu. Sawa, ndani mkeo hakujua. Ikapita miaka 11.
Mtoto kazaliwa.
Mkeo huyo beki tatu kashaondoka, miaka 11 yani kashaacha kazi.
Alishaga sepa.
Mke akagundua kwamba Arnold alishawahi kumtafuna beki tatu na ndoa ikaisha.
Alichiti miaka 11 nyuma.
Oya, sema wazungu waga wanausengelema sana wanawake.
Yule naye akamchoka mwenzake.
Mimi huwezi
Sio kuchoka. Miaka 11 nyuma kwamba ulifanya hiki. It's all over.
Baino, sikia mwanangu, mimi huwezi ukanihukumu kwa kesi ya miaka 11.
Au si ulifanya, maana sio mwaminifu. Wazungu wenyewe wanaangalia sana uaminifu.
Sikiliza.
Wazungu wasengelema tu, hakuna cha uaminifu wala nini bana.
Wazungu afu sikilizeni, kuna wazungu, sio kila mzungu ni mzungu mzungu. Unajua kuna wengine wazungukeni.
Hivyo wanasemaga mimi mzungu wa roho, unajua wale wenzetu roho zao ziko clean sana.
Sikiliza. So wote,
Hamna kitu kama hicho.
Swali ni kwamba
Wewe
Wengi wao.
wengi wao, sio wote.
kesi imetokea miaka 11 huko.
swali lilikuwa hivi, kuna urafiki wa mwanamume na mwanamke au kwa Mwafrika au kwa mzungu?
Wangekuwa sio malaya wanajiuza basi. Ungekuwa hamna malaya mzungu.
Huo sisi tumeshaukataa, hamna kitu kama hiyo.
Kote hamna.
Kote hamna.
Hili ndio tulikuwa tunazungumza. Haya masuala mengine ya
Wewe si unaangalia movie, ngoja kwanza.
Kote hamna.
misimamo
Si unaangalia movie ile siku ile pale ya papa yule, unakumbuka? Yule demu alikuwa rafiki yake, shoga yake mchiza na alikuwa na chiti na rafiki yake.
Mchizi
Wazungu.
Wazungu ni kawaida.
Hamna hivyo vitu wewe. Hamna hivyo vitu.
Sasa kama mzungu ananunua malaya, sasa unafikiri kwa nini
Yapo mwanangu.
Kwa hiyo sasa
Alafu ngoja niwaambieni, hawa jamaa kuna vitu wanatudanganya ili sisi tupotee.
wanajiuza, kwa nini wasichiti? Mzungu asichiti ni wangu tu.
Ila wao nao ni binadamu kama sisi, wanahisia kama sisi, wanafanya kama sisi, ila wao wanataka kujitengenezea utakatifu ili tuwazidi
Vitu vingi sana wanatuletea mieusho huko.
Kupitia movie.
Kwamba yeye kwamba wako sawa.
kwamba wao wako sawa. Hao wana misimamo fulani.
Wako sahihi sana kuliko
Waongo tu.
Umenielewa?
Wewe usikii kesi ya huyu kibao hapa juzi tu kuna kesi ya huyu mzee Steve Harvey
Lakini waongo. Hivi mnajua
na wanazifufua
mke
hivi
kinoma.
wake.
sikilizeni.
Hawazifufua za zamani.
Kesi ya R. Kelly, sijui kesi ya nani?
Wazungu, ngoja
Wote hao matukio.
Yule Bill Cosby yule
niwaambie.
Bill Cosby
mzee.
Hawa wazungu wanaosema kwamba ndio wanaleta sio haki za 50-50, si ndio?
Yeah.
Haki za binadamu.
Hivi kuna watu mnajua wazungu wanatesa sana wanawake zao. Yaani wapo wazungu wanaotesa wanawake, wanapitia maisha magumu kwa waume zao.
magumu.
Kweli.
Yeah.
Basi
Bro, kila kitu kipo.
Ndivyo
mimi naonaga wale wako sawa kichizi.
So wote.
Yaani wale kuna jinsi wamevaa koti fulani ambayo
Afu walisema kwa sababu elimu yani ilianza kwao.
Ilitangulia.
Kwa hiyo wako very bright na wana exposure, wanamefundishana vitu ila wana tabia mbaya ambazo hazionekani.
lakini wanatesana vibaya sana. Mbaya kuliko ambavyo.
Na ndio maana Marekani ukiangalia sasa hivi kigungu Marekani tunaona Marekani ni nzuri na nini. Lakini kuna sehemu Philadelphia huko ukienda mzee, kuna sehemu watu wanakaa maisha magumu, wana
Ukiingia ndani mzee.
magumu sana eh.
vitu vigumu.
Sio kwamba state kila sehemu kama
Sio kwamba kila ukienda
Sio kama kila sehemu
unavyoona kwenye TV.
Kwa sababu hata hii mambo ya mifumo dume kwenye nchi zetu sasa ni mavijijini. Mjini watu wanaishi. Kwa hiyo na sisi tunaoonyesha ya kule ni ya mijini, nenda kwenye mikoa
vizuri tu.
Lakini wazee, unajua hii vitu vimekuja kusababisha siku hizi, nilikuwa naangalia sehemu kumekuwa na wimbi kubwa sana la wanawake ya masingo mama.
yao huko.
Kama mmeshagundua sasa hivi Bongo.
Yeah.
hapa Bongo
Unajua ni kwa nini?
Sasa hivi bro, sasa hivi ni masingo
90% ya wanawake nadhani ni masingle mamas.
Mwanamke akishapata nafasi akawa mjuaji.
mama. Wamekuwa hivi. Huko sasa.
Ujuaji maanisha nini? Yaani maanisha nini ujuaji? Akaa anaingiza kipato.
Ndio hivyo. Kwa sababu angalia Duma au masingomaza wote kaangalie.
Cheda, tunarudi kule kule cheda.
Wote ni yes no.
Of course, huko sahihi.
Uweze ukakuta mtu alikuwa beki tatu kaolewa afu akashakuwa singomaza.
Hamna.
Labda hiyo bahati mbaya.
Vingereza vingi nini wale?
Vingi you know you know
Yeah, you know, you know.
Kwa sababu hauwezi
you know.
You know, you know
mimi
You know you
nyinyi.
siwezi kurudi nyumbani kwangu, siwezi kurudi nyumbani kwangu nakuta house girl ndo kanisafishia chumba, house girl ndo kanipikia,
know. Ndio inatokea.
Basi si utandawazi.
house girl
Wanafua mpaka boxer hao siku hizi.
kafua boxer zangu, kila kitu house girl.
Nataka chakula sio naleta.
Basi house girl naye aje nimkojolee
Yaani
Ndio watu wanavyofanya. Hivi unajua watu wengi wameoa maosge.
tumalize shughuli. Kwa sababu house girl anapata
watu wengi wanaoa.
Kwa hiyo
spend
Alafu wake zao
manake
sehemu kubwa,
yes no ndo wako single mothers.
kwa manake
Yeah.
Alafu
mapenzi yanatafuta kwamba yanatafuta mtu awe superior na inferior. Yaani lazima mtu feel kwamba sasa ndo hicho ambacho kinasababisha sasa ndo matukio yanakuwa mengi kwa nyumbani.
Yaani mapenzi hayataki kubalance. Eti tuwe na mzani sawa. Mapenzi yanataka yako hivi.
Ehe.
lazima mmoja chini mwingine juu.
Na narudi nataka
Hapo ndo
Na
tukuunganishe juu kia.
mwanaume na mwanaume.
huyu wa huku chini utateseka kinoma. Yaani ukiwa chini baba utajuta.
Kwa sasa hivi, kwa hiyo manake kama mmoja yuko chini sasa hivi haijalishi nani anatakiwa awe chini.
Yeah.
Sio lazima mwanamke awe chini.
Sio lazima mwanaume. Hata mwanaume ukiwa chini utajuta.
Yaani lakini Mungu alivyotengeneza, Mungu alivyoumba ni kwamba mwanaume lazima alafu
Na utajuta. Lazima awe juu.
Lazima awe juu.
mwanaume. Sasa imetolewa watu wanataka wawe.
Sawa.
Sasa mwanamke akishapata nafasi moja, akishakuwa hapa, yeye anataka awe hapa.
Unajua shida nyingine ilivyokuja.
Unajua mwanaume akiwa juu na mwanamke yuko chini, mwanaume ana noma.
Alafu sasa
Watu wanaishi vizuri.
Anza control.
shida, alafu shida
Lakini mwanamke akishafika sehemu moja, anataka aje hapa.
wasikia juki, alafu shida nyingine,
Na ndio maana matukio yanakuwa
Kwa sababu
shida
mengi. Ndio maana watu sasa wanaenda kwa beki tatu, wengine wanakimbia kwa wanafunzi,
anaona yeye kila kitu ana access nacho.
Kuna mambo mabaya sana yanaendelea.
wengine wanaenda kununua wanawake kwa sababu anakosa ile comfortability.
Mimi nawaambia tena, yani narudia tena kwamba watu wengi ambao wanaishi na wanawake ama wanaolooa au kuolewa wanaume Ukimvuta pembeni kwanza, ukimwambia hebu nihadisie story ya mke, lazima kwanza aanze kulia.
Anza kulia.
Bora ya nini, nina mengi sana ya kusema.
Yeah, ipenda
Watu
Mimi naambia
sana.
wanajirusha watu wanajirusha kwenye magorofa huko mzee.
tufanyeni research.
Watu
Mtu
Tufanyeni research.
wanakufa, watu wanateseka.
unajiuliza huyu mbona ana kila kitu, ameacha gari chini, amejirusha, amekufa na nini?
Mzee, watu wanateseka sana na mapenzi.
Mapenzi.
Mapenzi yanawatesa sana maniga.
Mapenzi mabaya, mapenzi mabaya.
Alafu unajua shida imekuja kuwa moja. Siku hizi tumekuja kuwa soft sana wanaume. Tumekuja kuwa soft sana.
Ni kwa nini? Nini kinasababisha?
Nafikiri ni malezi na
Ila zamani unakumbuka mbaba anapotea nyumbani, labda anapotea wiki 3. Akirudi mama anampokea vizuri tu.
mzee, washua zamani mtu mshua anaweza akapotea wiki 2 nyumbani hayupo yani.
Jamani mume wangu afadhali.
Nikwambie tatizo.
Na simu hamna wala nini hamna.
Na akirudi maza atampokea, karibu mume wangu za huko.
Sasa uko unaendeleaje? Uko salama?
Mshua nzuri.
Na nyinyi wote mnakaa chumba kimoja na mdogo wenu anapatikana, mjulizi mchezo ulichezwa saa ngapi?
Kwa ule uoga ulikuwa mzuri au ndo
Haukuwa uoga nani baino.
ni uoga ule?
Ndo hapana bro.
Wewe sana. Nikwambie tatizo ni nini? Unajua kwa nini wanaume sasa,
Chumba kimoja.
Unajua siku expect utasema kwamba ni uoga.
unajua kwa nini wanaume wamesema sasa hivi wamekuwa chini?
Wamekuwa soft sana.
Ukasema si malezi. Hamna. Yaani wanaume wamekoseshwa confidence.
Uzungu mwingi.
Sio uzungu mwingi.
Kujiamini
Yaani ngoja niwaambie kitu kimoja.
Vyakula.
Naye sio
Usinong'one basi, ongea usikie.
Njaa ishaanza kumuuma, anaanza
sikiliza basi.
Majukia.
misosi.
Oh, muagizie basi nani pizza.
Hebu mwagizieni pizza.
Majukia, majukia, ongea kwa sauti.
Sasa unalea mtoto mdogo. Sawa? Mtoto mdogo kwa mfano kila akija unamtandika. Muda wote anakaa na uoga.
Sure, sahi.
Umeelewa?
Fia.
Kwa hiyo kuna vitu vimeingia vimebadilisha mfumo halisi wa maisha ya mwanaume na mwanamke.
ndo vitu gani Jukia?
Ndio hayo tunasema mambo ya yani mwanamke na mwanaume sasa hivi wako sawa. Yeye unaingiza mshahara naingiza mshahara.
Kwa wewe kwa
Umeelewa?
Cheda.
uelewa wako wewe Jukia anapiga swala usawa.
Kwa hiyo sasa ule
Wewe usawa.
Kwa wewe unaona usawa kuhitajika.
uhitajike, lakini sasa ulivyopokea
Usawa nini?
Mi napinga.
Ulivyopokea.
Juke mimi napingana naye.
umeupokea vipi?
Usawa usiwepo bro.
Usawa.
Mwanamke ni mwanamke na mwanaume ni mwanaume.
Yaani mwanamke lazima aendelee, yaani ukweli uhalisia, mwanamke lazima aendelee kuwa
Mwanamke na mwanaume aendelee kuwa
Oje, hebu sikilizeni.
tofauti na hapo.
mwanaume.
Wanaume wote wataisha kwa sababu
Hebu
Wataisha bro.
mnawanyima confidence ya sababu mwanaume
angalia
Kwa hiyo sasa
ana lose, kwa sababu saa hizi hata ukisema ukorome ndani, mwanamke akikushtaki unalo.
will miss the Jada Pinkett.
Unalo sasa hivi.
Sio, umeelewa?
sasa
Umeelewa?
Kwa hiyo sasa unaishi maisha ambayo sio ya kwako.
Unabaki na kwamba
naanza
Wanaume wengi wanaishi maisha ambayo sio ya
sio kwa.
sio yao.
kwao, na ndio maana unasema wamekuwa legelege.
Mwaki.
Sio legelege.
Yaani mkeo anakuambia niguse uone.
Mtu
Mke wako anakuambia niguse uone.
Duma, sasa naanza kuamini kwamba aliyepanga mwanaume awe na nguvu kuliko mwanamke aliogopa kwamba mwanamke ana akili nyingi kuliko mwanaume.
Mwanamke ana akili
Kwa
Kwa nini unasema mwanamke
nyingi.
sababu kama tunaogopa kuwa nao sawa, kwamba Juki anasema ukiwaleta kwenye usawa wanataka kuwa juu.
kile?
yaani wao kama ungekuwa ni usawa afu hawana backup sawa, lakini wao wameletewa usawa alafu wana backup.
Wanaforce kingi kwanza.
Yaani kwamba Baino, mimi siwezi kukupiga ila nakupiga, ukinirudishia kuna mtu anakuja kufanyaje?
Akaja kutetea.
Sio ndio maana anakuambia mkeo anakuambia niguse uone.
Si umeelewa? Au hujaelewa Baino?
Yaani mkeo.
Yaani kuwa na usawa sio tatizo.
Na mko wawili tu ndani.
Kuwa na usawa sio tatizo.
Sasa
Wewe una backup gani ambayo mke wako akikupiga unaweza mtu akakutetea?
Kenya wanapigwa wanaume, alafu Kenya
Ndio maana sio kuna chama kile cha nini cha wanaume kile.
Hicho ni chama tu cha nani.
wanapigwa na hafanyi chochote.
Au chama cha waduanzi tu bro.
Mimi nasemaje? Wewe una backup gani
Na mimi nilikuwa kibamia.
Na hakuna siku ya mwanaume duniani, kuna siku ya
ya wanawake?
Ya wanawake.
wanawake. Sasa kuna habari, kuna vifungu unaweza ukalia ukiviona. Wanasema mwanamke, kuna sheria inamlinda mwanamke kwamba anabakwa kwenye ndoa.
Ipo.
Sasa kweli mwanamke anaweza kubakwa kwenye ndoa?
Ipo.
Wewe umetolewa mali, umekubali uendane, unabakwa vipi?
Sasa kwa nini mlazimisha?
Nikulazimishe.
Tendo sio lazima.
Wewe unajua majukumu yako.
Tendo haitaki kulazimishwa.
Ngoja.
Nakulazimishaje yani? Wewe umekujaje ndani?
Unajua majukumu yako, si unajua kama mwanamke anakulazimishaje sasa?
Ndio.
Ana haki ya kukataa.
Ana haki ya kata.
Wewe.
Kwa wakati ambao yeye feeling hana.
Sawa.
Sasa hicho ambacho ndio Juki anakikataa hicho.
Baino,
Yaani kwa nini ukatae?
Yeye hawezi kumwambia tu mwanamke
sawa.
Lakini kwa nini?
atande miguu akakubali.
Unajua
Na mimi ikifika
Ni uongo.
haya mambo yote.
zamu yangu kukataa.
Mimi namtetea mwanamke.
Niwaambieni kitu.
Mwaki.
Hivi unajua kwamba sio mwanamke tu kuulemoa. Mwanamke ukimlazimisha kumfanya pasipo makubaliano yake.
Ni mke, tunaongelea mke. Makubaliano gani na ni mkeo?
Nisikilize mke, lakini akikwambia
Ishara ya nini sasa?
Sasa
hataki,
Kwani ni viwete au?
nikwambie kitu. Hawa wanawake unasema sasa hizi ni single mother, tukasema yes no. Ndio wenye sheria zao hizo umesema.
Sasa hizi ni kweli.
Anakwambia kwa wiki mimi ni mara fulani.
basi.
Kuna watu wanapewa mara moja ujue, na wengine hawapewi kabisa.
Basi. Bali no, kuna mambo mengi wewe.
Sio unakuja na mangunge ngunge yako.
Umeelewa?
Haya mambo yanaharibu sana hadhi ya ndoa mzee.
Sasa sikiliza.
Kama mnaweza kukubaliana mkaoana mkapendana, unaniambia nakubaka.
Baino.
Si unalazimisha kunilala.
Hapana.
Kwenye upendo hamna kitu kama hicho. Hamna kitu
Baino.
Sasa huo upendo
kulazimisha bwana.
Sasa Baino nikwambie kitu.
sio ngono. Hiyo ni ngono.
Kwa na mimi ikifika zamu yangu,
Hiyo ni ngono.
Basi tuoane, kila mtu abaki kwake basi.
kugoma,
Kama hiyo ni ngono.
Sikiza sheria.
Tuoane, kila mtu abaki
Unajua kwamba
Sasa hiyo sheria umeweka kwa mwanamke.
kwake.
Sheria hiyo ni sheria. Yaani unatakiwa
Na mmesaini.
Unajua mwanaume naye anabakwa.
tuishi chini ya sheria.
Unajua mwanaume naye anabakwa.
Anabakwa.
Hiyo sheria
Mbona sisi hatutetewi?
Kwa sababu lazima ili ubakwe lazima usimamishe.
haitambui hivyo. Kwa hiyo utakuwa umeshahiari.
Kwa hiyo
Ina maana mpaka usimamishe wewe.
Umeiari.
Kiakili wewe mentality uko tayari.
sio kweli bro.
Ndio
Sio. Kwa nini mwanamke anasema mimi sitaki sijisikii, ukimlazimisha unaonekana bakwa.
Kwa sababu
kwanza Duma, yani
Lakini mimi mwanaume nikisema
mwanamke ni
kutojisikia ni kupi?
sitaki sijisikii.
Duma, nisaidie hapo.
kwanza
Kutojisikia ni kupi? Yaani ujisikii maana yake ni
Na
kwanza mwanamke
nini?
wakati wewe ni
alivyoumbwa, sikia.
Au Juki unajua kutojisikia?
ukishakubali kuolewa anasema kuna msemo
Kwamba ni kulima kule kwamba lazima ujisikie kulima.
Ukubali kuolewa sio umekubali kukazwa kila saa.
blaza, ngoja tuanze.
Hiyo inakuwa ni mtumwa wa kingono.
Mmetunga sheria yenyewe au?
Unajua iko alafu kingine Jukia iko hivi, kuna msemo Waswahili wanatumia mtaani.
Hiyo inakuwa ni mtumwa wa kingono. Alkasusu.
Wazee wa Alkasusu wanasema ukishakubali kuolewa lazima ukubali kulala
Ndio kulala bila nguo.
Sasa hiyo
bila nguo.
Kulala bila nguo sio ngono.
ni ngoja nisimwambie. Ngoja basi.
Unajua maana, unajua tafsiri ya huo msemo?
Hapo Mwaki
Nani? Mwaki sikiliza
Hebu mwambie anajua tafsiri ya
simuelewi.
basi.
huo msemo.
Nisikiliza.
Maana wewe umeshakubali kila kitu.
Oa hiyo kauli iko kwenye wanasema tamaduni, yani kwenye mazoea ambayo tulikuwa nayo.
Ndio maana yake.
Si ndio?
Lakini sio sasa hivi.
Sio sasa hivi, lakini inatakiwa iwe hivyo.
Kwa mwanamke anatoka kazini kwamba nimechoka.
Yaani
Tena nakukazia kabisa.
Kwa hiyo okay, niende wapi sasa?
yaani na sio nimechoka tu.
Tulia hapo, tuliza mbwembwe zako.
Oa, sio nimechoka tu.
Tuliza ngunge.
Yaani
Sihitaji.
Sote tumechoka, niache.
sijisikii.
Sijisikii.
Sijisikii anakwambia.
Unalazimisha?
Ng'ombe zangu alipokea nani? Yaani ng'ombe zangu alipokea nani?
Unalazimisha. Haya mambo yashapitwa na wakati. Sasa hivi wako kwenye sheria.
Ukunioa mimi nije kwa mtumwa wa ngono.
Kwani huo ni utumwa?
Mtumwa wa ngono kivipi baba?
Hiyo ukimfanya hivyo maana unataka kumtumikisha kingono.
Lakini upendo hauko hivyo.
Na ndio maana upendo,
Mshapendana.
Sisi ndo upendo umebadilisha, si ndio mnataka haki?
maana kusikiliza, kusikilizana.
Sawa, ndo upendo umebadilisha.
Kusikilizana kivipi?
Yaani kwamba bana mimi nataka mzigo, ndio nakwambia mimi sasa hivi
Unajua watu
Sijisikii.
I don't feel good.
Sasa ni makubaliano.
wamekuja kutuletea mambo ya kizungu yanakuja kuharibu tamaduni
I don't feel good.
Nyie sasa hizi mnataka uzungu ndo huo sasa.
zetu sisi. Umenielewa?
Hapo wangejua kwamba tunasababisha matatizo. Ndio mwanaume
Wewe ndio unaona
Vibaya mno.
anaenda
Alafu ndo vitu ambavyo haviongelewi sasa.
matatizo.
Ni vitu haviongelewi na watu
ndio.
Hivi unajua kwamba wanaume wengi sana wananyimwa unyumba.
hawasemi. Umeelewa? Na hawasemi mara nyingi
Na hawasemi.
Hivi kwani unadhani wanaume wengi wanatoka nje?
wana aibu.
Hivi wanawake wao wote sio wazuri
Wanaweza kujilipua ni wale chama cha wanaume tu wanaonewa.
Hamna.
Ndio maana mimi wakati najiuliza kwa nini nyumba ndogo wengi Wazaramo? Wazaramo mambo ya kubakwa
ambao hawana elimu? Hawana elimu.
Hawana elimu.
hawana elimu. Hawana yes no.
Huyu ambaye utamkuta hana elimu.
Na watu ambao hawana elimu, angalia watu wengi ambao kwenye ndoa ni watu ambao
Ndani wewe ukitaka chochote.
Wenye elimu wanafeli.
hawana elimu. Angalia saizi asilimia zote za saizi wa masingomaza wote ni wasomi.
Wenye elimu wanafeli.
Kwa shule na ndoa vitu vitu tofauti.
Wasomi. Alafu ni motivational speaker.
Tofauti. Ndo wao. You know,
Ni motivational.
Wanawashawishi wenzao,
unajua
Si ndio kama
wanajifanya wanaharakati
hayupo kwenye ndoa. Mwingine unakuta kaoa, yani kaoa mwanaume, yani
si ndio maana kwa
Yaani mimi
mwanamke kaoa mwanaume, alafu
kaoa
anamlea.
anajifanya ni influencer
kadogodogo.
Siku na mdada mmoja,
Kadogodogo.
ili amtawale.
sio mdada mmoja sitaki kumtaja jina.
Ni kadogodogo fulani.
Sitaki kumtaja jina. Eti mimi nahitaji mwanaume anataka kunioa, aisha nywele yangu ya milioni 5, sio nini ya milioni ngapi?
Milioni 5 my foot.
Stori za kijinga tu hizo.
Sio mpumbavu. Bwana wake mwenyewe Mario. Yaani ambaye mume wake. Yaani ni Mario, watu wanamjua ana mchongo na nini, demu ndo anamlea.
Yuki, unajua ni hatari sana.
Haya mambo mwanangu.
Yaani unanyimwa unyumba kisa mtu ajisikii.
Ni hatari. Sema tunakoenda sasa hivi ni hatari sana. Yaani tunakoelekea sasa hivi ni hatari sana.
Bali ipo yani asilimia kubwa sasa hivi.
Sikiliza wewe. Sikiliza nikwambie kitu kimoja, mwanamke ana nguvu sana kwenye hii dunia.
Kwa sasa hizi ndio maana Mwaki kasemaje, sasa hizi ukikutana na mwanaume yoyote ukamuulize nieleze yanayokusibu kwenye ndoa yako,
Unatakiwa uelewe kwenye ndoa
Lazima
anaanza
yako analia.
alie.
kulia hata kama yani umeelewa.
Kuna mambo ajabu sana yanaendelea kwenye ndoa za watu. Watu wamekaa kimya tu.
Lakini kuna haja pia wanaume tupate platform ya kuyasemea,
Si ndio hizi platform
Sema
Sasa ndo kama hivi
zetu.
hizi hapa tunasema
vijiweni sisi tunakaa tunapiga story kama hivi. Shida inapokuja ni hivi. Watu wengi sana, unajua sisi hatuna utamaduni wa sisi wa Bongo.
kulalamika.
Hatuna, sio tu kulalamika, hatuna utamaduni kwamba tunapokuwa kushare, yani ile sharing maumivu.
share kama wanaume kama wanaume kushare maumivu.
Na ndio maana unaona kama leo mkusikia sijui mtu amekagua simu ya mume wake huko amekunywa sumu ya panya. Umeelewa? Lakini kama angekuwa ya mke wake, I mean, kama angekuwa na sehemu ya kama hivi sisi tunakutana washikaji tunazungumza, unajua kabisa mimi nikimwambia Juki ya matatizo yangu, Juki atani, yani kile kitendo cha Juki ya kukusikiliza tu, wewe umeshapunguza maumivu fulani.
Duma, ni kweli sasa, ni kweli wewe na wanaume wako unaweza kuja kwa Juke kwamba da demu wangu bana, nimekuta mshikaji anambeba bwana. Naweza
Actually huwezi, lakini ndo tunarudi kule kule.
wanaume
Ifike kule kule, ifike time sasa.
Maisha kugongea ni hatari.
Ni noma Mwaisa.
Sema mwanangu, hizi nyumba zina shida sana.
wanaume
Yaani hizi kuta zimeficha mambo mengi sana.
Oya, hizi kuta hizi nne hizi.
Hivi uone saizi
tunafanyaje?
Na watu wanalia sana watoto sio wao.
wanaume wanakufa mapema?
Na hiyo ndio nilikuwa nataka kusema hiyo, na hiyo ndio inasababisha kwamba
Au hujajiuliza kwamba yani kwa nini saizi wanawake wengi aidha kama hajachika mwanaume wake kafa.
Kafa.
Si umeelewa?
kwanza sasa hivi imeshajulikana mwanaume anaambiwa andika urithi mapema, unaandika na unajua kabisa mkeo atafanyaje, atabaki.
Mapema atabaki.
Atabaki.
Kwa Kwa hiyo imeshazoeleka kwa sababu
Hivi hilo swala
Ila mimi mke wangu asahau mimi kufa mapema.
maumivu yamekuwa mengi.
mimi sipo.
Au ushaanza kulala hivi mapema hivi.
Mke wangu mimi, lakini mke wangu mimi mzungu.
Jamaa atatutesa na huyo mzungu wa Zanzibar mwanangu. Okay, sawa. Baino wamesema kwa wote tufanyaje? Mimi nafikiri ifike time tu tuanze kutengeneza tamaduni unapokuwa na shida yoyote, kwa sababu mapenzi tunajua yanatuumiza wengi na yanatutesa wengi. Tafuta washikaji wa kuzungumza nao kwamba wewe mazee, kwa hiyo kuna vijiwe vyetu mtu unakaa tunakula tungi nini au sio?
Kwamba iwe kitu cha kawaida kuongea.
Yes, kwamba jamani, mimi mwenyewe napitia 1 2 3. Yale mambo ya kujitupa magorofani, sijui kunywa sumu, kujichoma visu
Alafu inakuwa red man.
Lakini
yatapungua.
Alafu mimi huwaga naaminigi kwamba eti mwanamke akizingua kwenye ndoa solution ni kumwacha.
Umeona?
Hivi ni rahisi kumwacha mtu ukiwa kwenye ndoa? Kwamba akizingua mimi naacha tu natafuta mwingine.
Sasa sio kila tatizo la kuacha.
Sio kila tatizo la kufikia kwenye maamuzi hayo.
Moja kati ya tatizo kubwa ambalo unatakiwa kuacha ni kumfumania mkeo.